Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kongamano la tatu la kisayansi la kimataifa litakalofanyika jijini Arusha kuanzia Disemba 11 hadi 13 mwaka huu. Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI, Dr. Revocatus Mushumbusi amesema kuwa kongamano hilo linatarajiwa kuwakutanisha wadau zaidi ya 400 kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo wanasayansi, watunga sera, wanamazingira pamoja na vyuo vikuu, lengo likiwa ni kujadili kwa pamoja juu ya kurudisha mandhari ya misitu kwa maendeleo endelevu na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa jina naitwa Daktari Revocatus Mushumbusi, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, kwa kifupi tunaita TAFORI. Lengo la kuwaiteni hapa ni kuwajulisha kwamba kupitia jukumu letu la kufanya kuratibu na kudhibiti matokeo ya utafiti wa misitu, lakini pia kufanya usambazaji wa matokeo haya, taasisi hii imeandaa kongamano la kimataifa la tatu la kisayansi litakalofanyika Arusha kwenye ukumbi wa AICC tarehe 11 mpaka 13 mwezi Desemba mwaka 2023. Mgeni rasmi atakuwa Dr. Isidori Philip Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote ili wote kwa pamoja tuweze kushiriki katika kongamano hili, tuweze kujadili kwa pamoja na kuibuka na suluhisho la uharibifu wa mazingira unaoendelea nchini, ambao ndio chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatufanya tuendelee kukosa mvua ya kutosha, jua la kubwa kuliko mategemeo, lakini pia utowekaji wa baadhi ya spishi kulingana na mabadiliko haya. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau mbalimbali kushirikiana na sisi ili tuweze kuandaa kongamano hili kwa ufanisi mkubwa, maana majibu yake mwisho wa kazi hii ni uhai wa maisha yetu. Kupitia kongamano hili itakuwa ni fursa pekee ya kuibua miradi ya uhifadhi kwa lengo la kurejesha na kuongoa misitu kwa maendeleo endelevu na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kipindi hiki cha siku tatu, kwa maana ya tarehe 11 hadi 13 mwezi Desemba, tutakuwa na fursa ya kutembelea vivutio vilivyo karibu na pale Arusha, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizofanya za kutangaza vivutio kupitia Tanzania The Royal Tour, lakini na Amazing Tanzania. Lengo kuu la kongamano hili ni kukutanisha wataalamu kutoka kwenye sekta ya misitu na ufugaji nyuki ili kujadiliana kwa pamoja na kubadilishana uzoefu juu ya usimamizi wa mali asili, hasa hasa misitu na ufugaji nyuki. Lakini pia lengo jingine la kongamano hili ni kuwafanya wataalamu waweze kutoa matokeo ya kitafiti yakiwa na lengo la kutamka ni kitu gani tumeshakifanya katika kuhakikisha tunapunguza mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sivyo tu, kongamano hili litakuwa ni sehemu ya kuchochea na kuhamasisha wadau mbalimbali kushirikiana na serikali kwenye maandalizi ya mkutano mkuu wa ufugaji nyuki duniani ambao unaitwa Apimondia utakaofanyika nchini mwaka 2027. Hivyo kwa ufupi ni kwamba kupitia jukumu letu la kutangaza matokeo haya, basi kongamano hili ni muhimu kwa wananchi ili waweze kupata majibu ya changamoto zinazokabili sekta ya misitu na ufugaji nyuki. Nyote mtafahamu kwamba sekta ya misitu ilivyo muhimu sana. Kupitia kwenye misitu ndio vyanzo vya maji, chanzo cha nishati, chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo tukipata changamoto, tukipata majibu ya changamoto hizi, basi itakuwa ni fursa pekee ya kutuweza kuja na mbinu sahihi zitakazotupunguzia mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea hapa nchini.